Lakini namhakikishieni hata hawa vijana wetu ambao wanasoma makoleji kama haya, najua wengine kidogo morali ulienda mbali kidogo, kwa sababu baada ya kusoma unakuta makazi hamna. Mimi nitajaribu kuchangia changia hapa na pale. Hata by the way nimeanza, manake simesikia mkutano wa manufacturers wote association ya Mombasa waliniita, tukiwa na yule governor, wakati huo alikuwa ni Governor Eric, hakuwa substantive governor, alikuwa hajavishwa kilemba kama mimi, yule wa Mombasa, na tukaenda kule na wale manufacturers wote walisema ya kwamba by extension, natural by extension, Taita Taveta ni Mombasa. Ni kwa sababu kwa sasa hivi yale makampuni yako kule Mombasa wakitaka kuexpand, kwa mfano Kenya Ports Authority, sasa hii pale hakuna land ya kuexpand Mombasa, lazima wafikirie Voi watengeze dry port. Kampuni zote za kule Mombasa kama zinataka kuexpand, kama vile Blue Economy imepelekwa sehemu za Kwale ama Kilifi, basi zingine lazima zitaletwa hapa Taita Taveta. Na wakati huo huo tukaongea na yule bwana mkubwa Mombasa Cement, akaniambia, "Mwadime, najua uko na changamoto," maana niliongea sana kuhusu masuala ya vijana. Akaniambia, "Bwana Mwadime, kwa sasa hivi tumejaribu mradi fulani tayari keshapeleka vijana 80 tofauti tofauti vijana, lakini vijana wa kiume kuanzia miaka 18 mpaka 45. Hata kama umefika klasi cha 8, form 4, upo tu kule nyumbani." Unajua wakati wa COVID-19 wale Wahindi wako kule Dubai na kule Qatar, Doha, na wale wa Filipina, wa Pakistan, wa Bangladesh, wote walienda huko kwao, na wengi hawakuwahi kurejea. Lakini kamwambia unaniletea ya Dubai na Qatar, nikafikiri atataja nini Saudi Arabia. Kwambia mimi mwenyewe Saudi Arabia keshachukua vijana wetu sana wa kisichana wamemalizwa huku wakiletwa upande, sasa nitajua kweli nitaweza kidogo. Basi nikawa na tabu tabu kidogo, lakini aliponiambia Katari na Dubai nikasema kwa sababu amepeleka na wengine wale vijana nikaona kweli wako sawa sawa. Basi nikasema mimi, maanake alikuwa anasema naza jaribu na watu, maanake wale walienda kule Wahindi na nini hawakurejea. Akasema kuna nafasi za vijana wa East Africa. Nikamwambia mimi sitapeleka wengi kwanza, nitajaribu, maanake alikuwa anasema atalipa air ticket, atatoa mapassport na kila kitu. Nikamwambia tu nitaanza na vijana 50. Hao 50 tuanze kuwaangalia. Hata nikapatia na member of county assembly, kila mmoja kila wadi alete, alafu tujaribu kuangalia hata waheshimiwa bunge. Ndio nikasema tungojee kwanza wale wakifaulu, wakitupa majibu baada ya miezi 3, maanake tutakuwa tunamonitor kila wiki, wakituletea majibu matamu matamu kwamba ameanza kula maziwa mazuri mazuri kule na mabarafu na ma ice cream, wenzao yani wanafurahikia na familia zao tuziulize, basi baada ya miezi 3 tunaweza peleka hata vijana zaidi ya 10,000, na ambapo hao vijana sana sana wameuliza vijana ambao wamefanya plumbing, wamefanya maswala ya electrical, hayo mbunge wenu ameongea, na wamesema mpaka even gardeners. Lakini tunangojea tuone hawa wakienda, ndio sasa tufanye maamuzi. Sasa hivi nilimwelezea wakati wa kampeni ya kwamba kuna hawa vijana wetu wa kike wanaumia sana sana, manake kawaida especially wale miaka 18 kwenda chini wakapata watoto, manake wanakuwa na vijana, na baada ya kupata watoto hawa vijana wa kiume huingia mitini, wakacha kisichana wakiumia. Sasa hivi keshapata bwana fulani tena anaitwa Mwadime kama mimi, lakini cha maajabu ni kama Obama, manake anasema alichukuliwa akiwa mdogo sana hapa Kenya, akaenda akaishi kule Amerika. Hata akiongea juu Kitaita ni ile kizungu yake kama ya Obama. Tayari keshaanza Konza, wale vijana 18 wamepata watoto wakiwa changa, akawatafutia mamaids na wamenunua jengo kubwa tu kule Konza. Mimi mwenyewe nimeenda nikaona, akaweka hao vijana kule Konza, anasema nataka vijana 2,000 mpaka wafikie 2,500. Na nikienda siku ile alikuwa anaingiza vijana wa kike 200 na watoto wao, anawekea maid hapa, Wanaangalia watoto na hawa vijana wetu wa kisichana, shule iko hapo hapo ana. Na kwa sababu anaitwa Mwadime kama mimi, basi nikamrai, akasema kweli charity begins at home. Saa hii kule Mwatate Taita Academy hivi tayari ashachukua yote. Amesema ya kwamba anataka vijana wetu wote kuanzia Taveta, Voi, Mwatate, kila pembe, miaka 18 kwenda chini kwanza, wale ambao na watoto angalau waregeshwe pale, wale watoto watasaidiwa na wao pia waingie back to class. Na huo ni mradi hivi sasa tunavyoongea, anytime mtaona watu wakizunguka na kuambia vijana wetu wa kisichana waende kule, lakini baadaye tunataka tupeleke mpaka vijana wa miaka 25 mpaka 30. Ndio tunataka so that ndugu zetu, dada zetu, hawa watoto wetu wa kike nao pia wa kiasi tunapambana nao vijana wa kiume, nao wa kisichana pia tunapambana nao. Najua mmelia juzi, mmeniona nikiwa na rais. Ni kama vile nilikuwa namwelezeni kimbele ya kwamba saa ingine kuchagua, wajua wengi walikuwa wanachafua sana vile nilikuwa independent, yani nilikuwa sina chama. Wengi walikuwa wanasema nitapata wapi, nitapata. Nikawa namuelezea ya kwamba hili jimbo ndogo ndogo linataka kwa kweli mtu independent. Na mkweli vile ninavyoongea kwa sasa hivi, vile namuelezea sasa hivi, nikisema ukweli, lakini hesabu za Mungu. Nikisema hivyo, wajua sasa hivi katika Council of Governors nimesikia kwamba keshapatiwa madaraka tayari share wa maji na natural resources. Na ni kwa sababu sasa tukiongea tulikuwa magavana wawili independent. Yule mama anaitwa Mwangaza wa Meru, lakini yeye kajiweka kajiingiza Kenya Kwanza. Sasa hivi kuna magavana 23 wa Kenya Kwanza na kuna magavana 23 wa Azimio. Sasa sasa hivi kama twapiga kura serious, wakisema wanapiga kura Kenya Kwanza na Azimio, watatoka ngoma draw. Sasa yule gavana ambaye ana maamuzi sasa hivi tuko mbele mbele, tuko mbele mbele. Tukiona hapa pamenuka, twaruka upande hii. Tukiona pasipabovu, basi ndio twaingia. So kwa kweli Mungu ni mwema. Tayari kilikuwa ashapanga hesabu zake. Na tukiwa na rais pale, najua mmelia na masuala ya maji na njaa imekuwa kali. Tayari amesema chakula na tutaanza kule kwanza chakula kwanza leo Ijumaa zitaanza kuja upande hii. Hata pia tukaomba masuala ya mabuza, lakini hiyo chakula kwa kuanza si nyingi sana. Ile mali imeathirika zaidi ndio kama kule Kishushe, sehemu za Paranga, wapi itaanza anytime. Vile vile tukamwambia kwa sababu eneo yetu kidogo iko tofauti, milima huku juu imekauka. Nikamwambia pia tuletee maotabuza yale. Sasa akasema ile ya jeshi ya NYS nafikiri akija tutakuwa pamoja so that tusaidie wananchi mali maji hamna, katika mpangilio mfupi wasaidike. Vile vile hii maji imeongea pale ya hapa Kishenyi damu tayari keshapata, kuna pesa 84 milioni zinakuja za kutengeneza Kishenyi damu, tushikishe ile na county zinatoka Water Trust so that maji yaende. Lakini katika hili jimbo letu namwelezeni check dam ndio zitatusaidia. Manake kuna moja nilifanya mwaka juzi kule upande wa Chawia pale, na hiyo check dam ile mvua ilinyesha ya mwisho, hayo maji yalijaa mengi sana, ambapo hata sasa hivi tukipata na tushapata tayari mfadhili Red Cross akianza kuyasambaza, hata Mwatate atakuwa anapata maji. Sasa hapa juu mimi namwelezeni, maana kama kweli tunataka kufanya kilimo, na mfahamu kilimo kikubwa zaidi katika Taita na Taveta. Bwana Bwire, msikiri kinatoka Taveta, kinatoka hapa hapa chini Mashini. Mashini hapa ndio wakulima wakali zaidi Taita na Taveta. Hata juzi nimekuwa na watu wa National hawa Cereals Board kwa masuala ya fertilizer. Nikawa naelezea maanake ikija yawekwa kule Voi. Tutaigawanya na upande hii nataka munitafutie mahali.